Trade barriers kati ya Tanzania na Kenya hasa kwenye mazao. Tumekubaliana hapa kwamba center ya purchase inayofanyikia kama ni NFRA point tulizozitaja, mtu wa PHS awepo, mtu wa TBS awepo, mtu wa Atomic awepo. Kwa hiyo mfanyabiashara anapotoka pale kwenye godown la NFRA na mzigo wake, anaondoka moja kwa moja bila kupitia any other bureaucracy, si ndio jamani? Hii tumekubaliana. Tumekubaliana na wenzetu kwamba mahitaji yao ni tani milioni 1, sawa? Kwa immediate sasa hivi NFRA, Bodi ya Mazao Mchanganyiko, sawa, wametuthibitishia kwamba wana uwezo wa kuhudumia kwa kipindi cha mwaka mmoja hiyo deficit ya tani milioni 1. Tumekubaliana next week tunaweka siku gani?
Tuiweke tu hivyo next week ili nikifika nifanye ushauri tupange ndio watu.
Sawa. Kwa hiyo mkurugenzi wa Bodi ya Mazao Mchanganyiko, he's your client. Sawa? Maana yake ni kwamba ndio tunafanya a focal point ya communication kwa sababu hii ni biashara na mimi sitarajii wewe ubehave kama shirika lile la National Milling. Sawa? If they send email you reply immediately. Sawa? Hata usiku. Yes. Kwa hiyo he's your client. Sawa? Balozi wa Kenya atachukua contact, he will be in contact with you. Kama mfanyabiashara yeyote amekuja anahitaji kufanya biashara na sisi. Sawa? Next week kinafanyika kikao ambacho kitakuwa na timu ya kutoka Kenya ikihusisha Kenya Revenue Authority, ikihusisha Kenya Bureau of Standards, sawa? Ikihusisha TBS ya kwetu, ikihusisha PHS ya kwetu, ikihusisha department ya inaitwa je? Food Security, sawa? Ikihusisha watu wa NFRA, sawa? Kifanyike kikao cha pamoja, sawa, na East Africa Grain Council mwa invite ili wafanyabiashara wa Tanzania waweze kuweka information zao pale, iwe ni rahisi for contractual obligations, sio mtu anasafiri na mzigo hana contract kule anakokwenda. Jambo jingine ambalo tumekubaliana hapa ni kwamba watu wa bodi ya mazao mchanganyiko, kwa kuwa wao wanazalisha dona, mambo makubwa mawili: timu inayokuja itupe mahitaji ya dona kiasi gani itahitaji, ili traders wenu waje wanunue already value added products. Watatumia facility za NFRA, za bodi ya mazao mchanganyiko kwa ajili ya processing na kusafisha na packing, kwa sababu tunataka bidhaa ikitoka Tanzania sio tu kwenye magunia ya kawaida, iki cross border iwe branded as a Tanzanian product. Iki cross border iwe branded as a Tanzanian product. Ndio maana tunawataka watu wa Kenya Bureau of Standards waje na watu wa TBS wakae pamoja ili tukubaliane framework ya quality controls, kuharmonize haya mambo, tuondoe hiyo barrier iliyopo katikati. Price tumeshawapa. Jingine tunaiomba watu wa Kenya mtusaidie jambo moja, tunahitaji distributor moja kwa moja wa Kenya wa mazao yanayokuwa processed na bodi ya mazao mchanganyiko, kwamba dona inayokuwa processed kwenye soko na bodi ya mazao mchanganyiko iweze kuingia, lakini vile vile department ya marketing ya wizara iwepo kwenye hicho kikao, sawa. Tunahitaji to list all brands za Tanzania zinazozalisha unga, wafanyabiashara wa Kitanzania wanaomill unga hapa wasajiliwe, na sio kwa kuwatoza hela jamani. Mtu wa wizara anayehusika, sio sasa hii tunasema tuanze kuintroduce fee, sawa jamani, kwa sababu wako Watanzania wanazalisha sembe hapa, so they need to sell sembe yao wapi?
Kabisa.
Kenya. Kwa hiyo ni vizuri watu wetu wa wizara tu facilitate hiyo department ya marketing ya wizara iorodheshe brand names zilizoko za Watanzania za sembe, sawa, tuzipate zote majina yake, ili hawa mabwana wakija Wapate listi ya majina ya sembe zinazozalishwa Tanzania, na kwa kuwa TBS yupo, Kenya Bureau of Standard yupo, wakisha meet zile requirement they can sell straight moja kwa moja Kenya bila any problem. Na waombeni ndugu zangu, next week hicho kikao kifanyike,
Kabisa.
na mimi nitaomba next week Ijumaa nipate feedback on that, tulikofikia na hatua. Sawa. NFRA please, hizo nani kilo milioni 2 zilizoko immediately you can tell your people kwa ajili ya kuchukua katika pointi ya Makambako na Songea, tuanze kuuza hizo. La pili, contract isainiwe next week ya mwaka mzima na pande zote. NFRA na bodi ya mazao mchanganyiko should cooperate kwa ajili ya kuservice hiyo volume, lakini vile vile hata traders wa Kitanzania ambao wanataka kuuza wawe facilitated, waweze kwenda kuuza moja kwa moja Kenya.